Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Baada ya Rais John Pombe Magufuli kuagiza Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla pamoja na Katibu Mkuu wa wizara hiyo Profesa Adolf Mkenda kumaliza tofauti zao, vinginevyo atawaondoa ama atawatumbua. Waziri Kigwangalla ameibuka na kudai kuwa tayari walishamaliza tofauti zao na sasa hali ni shwari. Kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter na Instagram, Kigwangalla anasema walishafanya kikao na Katibu Mkuu Profesa Adolf Mkenda cha kumaliza tofauti zao. Anaandika namnukuu, kazi ya urais ni ngumu sana. Tulioteuliwa na Mheshimiwa Rais kumsaidia utendaji, usimamizi wa maeneo mbalimbali, hatupaswi kumwongezea rais frustration nyingine zaidi. Sisi kwenye wizara yetu, baada ya kikao na Chief Secretary tulimaliza tofauti zilizokuwepo na sasa hali ni shwari. Anasema kazi ya urais ni ngumu sana. Tulioteuliwa na Mheshimiwa Rais kumsaidia utendaji, usimamizi wa maeneo mbalimbali, hatupaswi kumwongezea rais frustrations nyingine zaidi. Sisi kwenye wizara yetu, baada ya kikao na Chief Secretary tulimaliza tofauti zilizokuwepo na sasa hali ni shwari. Ni imani na heshima kubwa sana kwako kuteuliwa kuwa waziri kwenye nchi yako, kwenye nchi ya watu milioni 60. Kwa nini Hamisi Kigwangalla sijui. Ni neema na baraka za Mungu tu, maana sio kila mtu kwenye maisha yake atapata fursa ya kuhudumu kwenye serikali kama waziri ama kama katibu mkuu kwenye serikali. Sibezi wala siwezi kuichezea fursa hii hadhimu. Ni kwa kuelewa ukweli huu na ushauri, mwongozo na maelekezo ya wakuu wa kazi na watendaji wazoefu kwenye utumishi wa umma. Kama katibu mkuu kiongozi, tulikaa mimi na katibu mkuu wangu na kukubaliana kufungua ukurasa mpya wa mahusiano mazuri zaidi kwa manufaa ya nchi yetu. Kigwangalla anaendelea kufunguka. Kuondolewa kwenye nafasi ya uwaziri, unaweza kuondolewa kwa sababu mbalimbali, lakini kuondolewa kwa sababu watu wazima tena viongozi ambao mmepewa fursa ya kushauriwa, mheshimiwa kuelewana, mmeshindwa kuelewana ni upumbavu. Mimi sio mpumbavu. Kuleta kiburi na jeuri kwenye mazingira haya ni upumbavu. Kwanza sisi Waislamu, yeye sasa tunafundishwa kuwa wanyenyekevu, maana kiburi ni sifa ya Mungu, sio yetu wanadamu. Kufanya kiburi na jeuri ni upumbavu. Heshima ya Mungu ni kujishusha na kumshinda shetani. Sina jeuri wala kiburi, sababu nimelelewa vizuri na bibi yangu Mama Magaile, na pia naogopa hasira za Mungu. Tumalizie haya masaa kwa amani. Happy New Year good people. Nitaendelea kutoa darasa ya mambo niliyojifunza 2019 na mipango yangu 2020. Nipo jimboni nachunga ng'ombe wangu kidogo. Ningekuwa da ningemtembelea Profesa Mkenda kwa ajili ya picha tukigonga glasi ili mjue tupo sawa. Mheshimiwa Rais yeye ana namna yake ya kupata taarifa zetu, atazipata tu. Tumeishia hilo na niongeze limeisha hilo au niongeze volume. Wakatabahu. Dr. Hamis Kigwangalla MB Mneki WMU ndiyo ujumbe wake ambao ameweza kuandika kwenye mitandao yake ya kijamii akijibu yale maagizo ya Mheshimiwa Rais Magufuli kwamba wamalize tofauti zao, vinginevyo atawatumbua yeye na katibu mkuu wa wizara hiyo ya Maliasili na Utalii Profesa Mkenda huyo. Itakumbukwa kwamba Rais Magufuli ndiye aliyetoa siku 5 kwa waziri huyo wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla na katibu mkuu wa wizara hiyo Profesa Adolf Faustine Mkenda kuondoa tofauti zao, vinginevyo atatengua uteuzi wao. Mheshimiwa Rais Magufuli alitoa agizo hilo ilikuwa ni tarehe 30 mwaka jana alipokuwa anazungumza na maafisa wa askari wanyamapori na hifadhi ya misitu wa hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo ambapo ametembelea kujionea vivutio vya utalii. Katika salamu zake, Mheshimiwa Rais Magufuli alipongeza shirika la hifadhi la taifa TANAPA kwa kazi nzuri ya uhifadhi, kukuza utalii na kuchangia mapato ya serikali, lakini ameeleza kusikitishwa kwake na mahusiano mabaya yaliyopo kati ya waziri Dr. Kigwangalla na katibu wake Profesa Mkenda, hali inayosababisha baadhi ya shughuli za wizara kusuasua.
Ninafahamu watendaji wenu wa juu, katibu mkuu na waziri, kila siku wanagombana. Ninawatazama taratibu. Nilishampa kazi katibu mkuu kiongozi awaite awaeleze, lakini wasipobadilika nitaondoa. Hilo ni lazima nilizungumze kwa dhati. Siwezi kuwa na watendaji wa kuteua mimi alafu kila siku wanagombana. Kuna mambo mengi hayaendi. Katibu mkuu hamuheshimu waziri na waziri naye hataki kwenda na katibu mkuu. Siwezi kuvumilia hilo. Kwa hiyo nalizungumza hili siku ya leo kwamba wajirekebishe, na ikiwezekana wajirekebishe ndani ya siku 5, wawe wanasalimiana, wanazungumza. Mimi ninafahamu, nina vyombo, ninajua nani hafai zaidi.
Kama kuna chombo ambacho kinafanya kazi vizuri ni TANAPA. Ninafahamu watendaji wenu wa juu, katibu mkuu na waziri, kila siku wanagombana, na ninawawochi taratibu. Nilishampa kazi katibu mkuu kiongozi wangu awaite awaeleze, lakini wasipobadilika nitawaondoa. Hilo ni lazima nilizungumze kwa dhati. Siwezi nikawa na watendaji wa kuteua mimi alafu kila siku wanagombana. Kuna mambo mengi yanashindwa kumuvu. Katibu mkuu hamuheshimu waziri, waziri naye hataki kumuvu na katibu mkuu, I can't do that. Kwa hiyo ninalizungumza hapa kwenye tarehe hii ya leo ya tarehe 31 mwezi wa 12 kwamba wajirekebishe, na ikiwezekana wajirekebishe ndani ya siku 5. Wawe wanasalimiana, wanazungumza. Mimi ninafahamu, nina vyombo, ninajua ni nani hafai zaidi, lakini hili ninalizungumza nikiwa hapa haina maana kwamba wizara haiperform kazi nzuri. TANAPA mnafanya kazi nzuri, mnaibeba sana Wizara ya Maliasili na Utalii. Hongereni sana. Kama kuna chombo ambacho kinafanya kazi vizuri ni TANAPA. Ninafahamu watendaji wenu wa juu, katibu mkuu na waziri, kila siku wanagombana, na ninawawochi taratibu. Nilishampa kazi katibu mkuu kiongozi wangu awaite awaeleze, lakini wasipobadilika nitawaondoa. Hilo ni lazima nilizungumze kwa dhati. Siwezi nikawa na watendaji wa kuteua mimi alafu kila siku wanagombana. Kuna mambo mengi yanashindwa kumuvu. Katibu mkuu hamuheshimu waziri, waziri naye hataki kumuvu na katibu mkuu, I can't do that. Kwa hiyo ninalizungumza hapa kwenye tarehe hii ya leo ya tarehe 31 mwezi wa 12 kwamba wajirekebishe, na ikiwezekana wajirekebishe ndani ya siku 5. Wawe wanasalimiana, wanazungumza. Mimi ninafahamu, nina vyombo, ninajua ni nani hafai zaidi, lakini hili ninalizungumza nikiwa hapa haina maana kwamba wizara haiperform kazi nzuri. TANAPA mnafanya kazi nzuri, mnaibeba sana Wizara ya Maliasili na Utalii. Hongereni sana.
Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha comment, kadhalika kudownload application ya Gilly Bonny Online TV pale Play Store.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.